Umuhimu wa sekta yetu ya viwanda katika kukuza uchumi wa taifa letu na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Hakuna anayeweza kupinga hata mafanikio ambayo taifa letu yamelipata kwa kuweza kuingia kwenye uchumi wa kati yaliwezeshwa na sekta ya viwanda, taifa lolote lile. Na ukitaka kufanikiwa kwa haraka lazima uwekeze kwenye viwanda. Sekta hii inategemewa kuongeza thamani ya malighafi tulizonazo. Kwenye uongezaji wa thamani huo inategemewa kuongeza mapato ya serikali yetu, inategemewa kuongeza ajira kwa watu wetu, inategemewa kuliingizia taifa letu fedha za kigeni, inategemewa kukuza ubunifu na teknolojia, na hivyo kulifanya taifa kuwa taifa huru. Kwa sababu kama wewe una malighafi na unafanya biashara ya malighafi, bado wewe ni mtumwa tu, hujawa huru. Kwa hiyo ni sekta ya viwanda inayolifanya taifa lolote kuwa taifa huru, likasimama likasema uwezo tunao wa kusimama kama taifa, na hata mkituacha peke yetu tunaweza kuishi. Kwa ndugu zangu, niwapongeze sana kwa uwekezaji muhimu mlioufanya kwenye sekta hii muhimu sana kwenye maisha yetu na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Ni kwa sababu hii azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ameamua kuipa kipaumbele sekta hii. Ameamua tuwe na majadiliano ya mara kwa mara ili tuongee kwa pamoja, ili tutengeneze kesho ya taifa hili iliyo imara kwa pamoja. Ndugu mwenyekiti na wanachama wetu, sekta yetu hii ya viwanda kwa mwaka 2021 mchango wake kwenye pato la taifa ulikuwa 8%. Si haba, lakini tuliporomoka kidogo kutoka mwaka 2020. Mwaka 2020 tulikuwa na 8.4%. Lakini tunajua kipi kilituporomosha. Tulikumbana na changamoto ya uviko 19 ukatutikisa, sio sisi tu wa Tanzania lakini dunia kwa ujumla. Lakini pamoja na kuporomoka kwenye mchango wetu, bado ukuaji wetu ulikuwa ni mzuri. Tulikuwa kwa 5.1%, ambapo mwaka 2020 tulikuwa kwa 4.5%. Kwa hiyo kwenye ukuaji tuliongezeka kidogo, ila kwenye mchango kwenye pato la taifa letu ulipungua kwa sababu ya hicho nilichokisema. Kwa hiyo bado tulikuwa tunafanya vizuri kwenye upande huu mwingine wa kukua, hatukupungua, tuliongezeka na hatukubaki pale pale tulipo. Tuliendelea kutoa ajira kwa watu wetu na hatukuona sana sisi wa Tanzania kwa sababu ya sera imara za kiuchumi, lakini misimamo makini ya serikali yetu, hatukuona viwanda vingi ambavyo vilipunguza ajira za watu wetu. Kwa hili niwapongeze pia vijana wengi wanaomaliza vyuo ambao wanahitaji ajira kwenye viwanda vyetu. Kwa uhitaji ni mkubwa kwenye malighafi tulizonazo, lakini pia kwenye workforce tulio nayo uhitaji ni mkubwa. Kwa bado tuna jukumu sisi sote tuliokaa kwenye ukumbi huu wa kuendelea kufikiri kwa pamoja Kipi tufanye ili tuhakikishe malighafi zetu zote zinaongezwa thamani kabla hazijauzwa, kabla hazijatoka kwenye mipaka ya taifa letu. Lakini uhitaji wa vijana wetu ambao wako tayari, wameandaliwa, wako vizuri kwa ajili ya kazi. Kwa tuendelee kukaa pamoja kwenye vyumba kama hivi ili tujadili maendeleo ya taifa letu kwa pamoja.